Jamii nzima kwa mkoa, wilaya mpaka taifa kwa ujumla linaathirikaje na madhara haya yanayokuwa yamesababishwa na rushwa. Tukiangalia katika Biblia inasemaje kuhusu rushwa? Biblia inasemaje? Biblia inasemaje kuhusu rushwa? Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 23, Kutoka 23 mstari ule wa 8. Mstari wa 8 Kutoka anasema kwamba nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Kwa wenye haki, rushwa inapotawala wanapoteza zile haki zao au wanapoteza kile kitu ambacho wangekipata. Lakini pia kuna Mithali sura ya 17 mstari wa 23, Mithali 17 23, Mithali 17 23, Mstari 17 23, Biblia inasema asiye haki hutoa rushwa kifuani ili kuzipotoa njia za hukumu. Asiye haki siku zote huwa anatoa rushwa, anatoa hongo kuzipotoa njia za hukumu. Hiyo ndo kibibilia inavyozungumzia jambo la rushwa. Lakini pia jambo la pili ni ukandamizaji. Ukandamizaji, tunajua ukandamizaji kati ya tabaka la wenye nacho na wasio nacho. Huwa wale wa chini ambao hawana huwa wanakandamizwa. Ni mfumo wa dunia ambao umezoeleka kufanyika, ambao kwa Mungu ni chukizo. Lakini pia la tatu ni dhuluma. Dhuluma na yenyewe ingesisitizwa sana, ingefundishwa madhara yake ni nini, ikoje makanisani na misikitini kila iitwapo leo. Dhuluma ikoje, ingefundishwa dhuluma ni nini, dhuluma ikoje, dhuluma inatokeaje, madhara yake ni yapi. Wale washirika wa pale wanaohudhuria, wanaoenda kufundishwa pale wakaelewa, angalau tungeanza kupunguza tatizo la nchi zetu kubaki katika hali hizi tulizonazo. Kuna Biblia dhuluma inaisemaje? Tuangalie Zaburi ya 62 mstari wa 10. Zaburi ya 62 mstari ule wa 10. Zaburi ya 62 mstari ule wa 10